UNAJIITA Mkristo ukiwa na magonjwa na shida, unawezaje kukimbilia kwa waganga wa kienyeji? Nawe unajiita Mkristo, unajiita mtu umeokoka, ukiwa na tabu, mawazo yako yanaelekea kwa waganga wa kienyeji. Unawezaje kujiita Mkristo na ni mtu ambaye unatumainia waganga wa kienyeji? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Wakristo wa leo tupone. Tupone kwa jina la Yesu aliye hai. Tutakimbilia kwa Bwana Yesu aliye hai, maana yeye ndio msaada wetu. Yeye ndiye aliyekufa kwa ajili ya maisha yetu, aliangikwa msalabani kwa ajili ya maisha yetu, maana imeandikwa, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yeremia sura ya 17 mstari wa 5. Yeremia 17 mstari wa 5. Sasa Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, kuwa ulinzi wake. Biblia inasema huyo mtu anayemtegemea mwanadamu, aliyemgeuza mwanadamu kuwa kinga yake, huyu mtu amelaniwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Afa maana atakuwa fukara nyikani. Haleluya. Kumbe laana nyingine zinazopita kwenye maisha yetu zinatokana na maisha ya kutegemea wanadamu, kutumainia wanadamu. Laana nyingine tulizo nazo, wakati mwingine unasikia tu unaumwa magonjwa, unatumia madawa uponi, unaombewa hauponi. Wako manabii wamekutabiria, wameomba kwa ajili yako, lakini hauponi. Kumbe sababu ya mkini ni laana ya kutegemea wanadamu, laana ya kutumainia wanadamu. Mungu atusaidie sana. Na Wakristo wengi wa miaka ya leo wametegemea wanadamu, wametumainia wanadamu. Yaani nafasi ya kwanza wamewapatia wanadamu, wamewapatia wachungaji, wamewapatia manabii. Mungu atusaidie sana. Ndio maana laana zinaendelea kuwatafuna. Mungu atusaidie sana, kwa sababu tumetumainia manabii. Tumeacha, tumetoka kwenye nafasi ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza, tumewapa wanadamu nafasi ya kwanza. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa Yeremia anasema Bwana asema hivi, haleluya, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mungu atusaidie sana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona atakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi. Mungu atusaidie sana. Anasema hatakaa akiona yakitokea mema kwenye maisha yake. Laana ulio nayo kwa sababu umetumainia wanadamu, hautakuja ona yakitokea mema kwenye maisha ya kwako, kwa sababu laana uliyoitengeneza ni laana ya kutumainia manabii. Tena manabii wengine wakati mwingine ni manabii wa uongo. Mungu atusaidie sana. Wakati mwingine ni manabii wenyewe wa uongo, maana Biblia inasema amemwacha Bwana. Huyo unayemtumainia, huyo unayemtumainia amemwacha Bwana, hana Mungu huyo. Ndio maana laana inakutafuna. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wa leo tukimbie laana ya kutumainia wanadamu, tumkimbilie Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.